Ndio kocha. Habari zako?
Salama kabisa.
Safi, kwema lakini.
Kwema kabisa.
Vipi pambano la leo?
Pambano kwa kweli nusu finali ilikuwa ngumu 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 ngumu.
Ndio.
Tumepambana, mwisho wa siku tumefika kwenye penalti.
Tumeona mmepambana kwa kupambana, goli lile mmekuja kusawazisha goli la move kweli la videoni. Sema changamoto sisi hatuna mambo ya TV, tungekuwa tunaliona mara mbili mara tatu ili goli ndio lingekuwa golikipa bora. Lakini changamoto iliyokuwepo ndio kama hivi. Lakini tunashukuru kwa hilo lote la kuenda. Je, timu uliokuwa nayo mapungufu yalikuwa wapi?
Kwa kweli timu walicheza vizuri, mapungufu ni machache sana. Tuliyafanyia kazi kipindi cha kwanza, cha pili tulifanya kazi na tukafanya vizuri. Tukasawazisha lile goli, tukaingia kwenye penalti. Penalti haina mwenyewe. Penalti haina mwenyewe.
Sawa, unaongea na Radio Mlangwa.
Ndio.
Tunaomba tunashukuru kwa upendo wako na timu yako ilivyokuwa nzuri. Basi tukutane nani mshindi wa tatu. Kati mshindi wa tatu najua mnakutana na Mtakuja.
Ndio.
Ndio.
Tunakutana Mtakuja, basi sisi kwa sisi tunajipanga ili tuangalie mshindi wa tatu itakuwa.
Basi asante sana.
Asante sana.